Na nĩ ndĩrenda na erwo na arekonderwo wega na atige kuga atĩ njĩkĩrwo thimũ conference twarie, tũtingĩaria nake. Rĩu nĩ ani crossire na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya to that level.
Guys, sijui kama mmeweza kuona hiyo video ya Muthoni wa Kirumba akiwa accused na Wanja Nyarari that mtoto wake wa 12 years aliweza kurusha mtoto wa 2 years kwa swimming pool until akaenda Zayuni. But I want to make this right because kuna story ambao zinaleta shida. Kuna MP anaitwa Kagobe, yani Kakau, na kuna Wanja Nyarari na kuna Gathoni wa Muchomba, kuna Dennis Itumbi. Hiyo battalion yote imeanza kuvurugana kisiasa and we know the reason is the Nyandarua by-elections coming soon. Si mnajua hivyo? The Nyandarua by-elections zimeweza kuleta joto la kisiasa proper. Sasa kuona watu wazima ambao akili zao zina function wakitokelezea wakiongozwa na Moses Kuria. Do you know that Moses Kuria ni uncle ya Baby Top wa Kiruba? Na hii beef yote ilianzia because Wakiruba alikataa kulala na Moses Kuria. I don't know. Moses Kuria anakuwa mtiaji from the word go kahaha. Why Moses Kuria, mbona huanga una behave hivyo like an irritate bastard? In fact, Moses Kuria aliweza kutumia jamaa anaitwa Shokora ya Nairobi 20,000 Kenya shillings ili atusi Wakiruba, na wakati jamaa alikataa na akasema hatarudisha pesa, sasa Moses Kuria ameenda akamripoti kwa DCI akasema Shokora is a distortionist because alipatiwa kazi akakosa kufanya. So kazi ya kutusiana ni kazi. I didn't know. Kuna watu wengi hawangekufa because of depression kaa kazi ya kulipuana huku online inalipa because watu kama Maribel alikuwa naomba kazi left right center, anasema nani ako na mtu anataka atusiwe anipatie hiyo kibarua, but Moses Kuria unalipa Shokora 20,000 ati ili aende amalize Wakiruba. It is not going to happen. Na ni kitu nimeweza kuona ni so common in Mount Kenya region. Watu wengine ni mashaitani. Unasikianga politics is a dirty game. Sasa nimeanza kuona Wanja Nyarari, Gathoni wa Muchomba, Dennis Itumbi, ni mashaitani wa kabisa. Wanja ameenda kwa social media akasema Mother Hen anatoanga watoto kafara, ati hiyo ni kafara ilitolewa. Hata walitoa mwingine wa Waithaka wa Jane. My guys, sijai jua ile bitterness wanga inatoka kwa Wanja Nyarari, but hii si uchungu ya kugongewa ama kufutiwa kazi ama nini. Wanga na try so much ku prove a point. Sometimes it works, sometimes it doesn't work. Nĩ kĩũndũ very crazy. Very crazy. I don't know if you know that. Mimi kuna kitu huanga naamini, usiwahi ingisha watoto wa mtu kwenye hii upuzi ya social media, because ukileta hiyo upuzi yako huko alafu ulete hapa ati unajaribu kupunish mtoto wa celebrity fulani, hiyo ni ujinga na ni upuzi, na huanga nasema hivyo. Haijawahi kuwa kitu ya kuwa mwerevu ati unakuja kutusi mtoto wa mtu kwa social media. Hiyo ni upuzi na ujinga na ukumbafu. First of all, wacha kwanza niseme hivyo. So Wanja Nyarari, kama ulikuwa nadhania uko so wise, uko so much wise, knowledge uko nayo. Unajua kuna watu hata sijui wakifanyia hata wakiwekewa sijui kitabu ichemshwe waweke, hawatawahi kuwa welevu. Ujinga ndani yao bado inaonekananga. Wanja Nyarari, wacha nikuambie kitu moja. Kukuwa beautiful si kumaanisha uko na akili. Na sijui kama mshai notice hivi. Kuna kuanga na hii kasoro and I have to explain. Najua mtaumia juu ya hii information, but it doesn't matter. You know, mostly in society wale watoto warembo wanakuanga ignorant of other people's feelings because Their parents or anyone surrounding to be able to teach them how to respect other people, hawakuanga wanaichukulia personal because hawa watu warembo wanakuanga na tumaringo fulani, and it is necessary because ni warembo, it doesn't matter. But sijui ka itatokezea venye mnataka, but who cares? And as a normal kid mwenye sio beautiful ile ya kabisa, but everyone is beautiful. Hao watoto kuna ile ilikuwa, oh, ai, wacha kusumbua huyo nani anakwanga mrembo, wachana na yeye, we huoni yako, kuna hiyo na kuna wale ukahaha Kinuthia, wewe you have been misbehaving na unakaa venye unataka. Uwe. Sasa kuna hao sasa hao wenye wanakaa tu, kisura original lazima ka makeup ipitishwe. We know ourselves, you know yourselves, you people. Nyi mnajua mnakuwa so disciplined na you care about people's feeling, you know yourself. Hata wale watu wa sura personal, lakini ya nao wanakuwa kama wa mafosho. Wa mafosho wanakuwa na utiaji sana. Wa mafosho kuja hapa. Nisikia akiitwa sijui women rep wa Gorio Dito, sijui Murang'a ili change jina lini. I don't know, but it seems that way. But hii sasa lazima tuambiane venye tu iko, venye mambo tu iko, hiyo lazima tu faceane, tuambiane this is the way it is, these are the way things are happening. Lazima tuiweke kwa meza. Wanja Nyarari has been ignorant of people's feeling kutoka kitambo. Amekuwa akijaribu so much to shine either on social media or any other place. Huanga anajaribu sana to shine, but huanga ina fail because maybe hananga nyota, hananga hiyo nyota ya social media. So hata ukijaribu kufanya nini, haya sijui ujaribu kuharibia nani jina, you are not going to be popular. Sijui juu anatafuta kiti ya MCA, sijui wa Dagoretti. That's bullshit. Dagoretti. So Dagoretti, mtaamka asubuhi kwenda kuchagua huyu mtu. I don't know how it will be, but it's going to be so crazy. Nĩ kĩũndũ very crazy. So guys, maybe see you in the next episode tuone venye mambo itachemka chemka, but I know one particular good thing of this particular situation. God will save Baby Top from this particular humiliation. Mi naionanga kaa humiliation rituals because tell me why a bunch of politicians and bloggers wanaungana wapige mtu mmoja, na wanapiga mtu ambaye huanga anatetea watu wa Mount Kenya. And by the way, talking about kutetea watu wa Mount Kenya, do you know that Baby Top ameweza kupigwa fine ya 3 million Kenya shillings because ya kutetea Wakikuyu na kuexpose the evil things that are happening at Ol Kalou? Do you know that? Aliexpose venye ID zinanunuliwa, alafu akapigwa na barua papap ya hii Media Council of Kenya. Ni kĩũndũ very very bad.